Yanga dhidi ya Azam, piga hao. Sio leo tu, msimu 2022-23 Yanga na Azam FC wamekuwa wakionyesha upinzani mkubwa uwanjani. Wanafungua kete zao kwenye mchezo wa hatua ya nusu fainali ya kwanza. Kivumbi leo uwanja wa Mkwakwani kwa wanaume 22 kusaka ushindi ndani ya uwanja. Kwa mujibu wa Champion, tumekuletea matukio yatakayonogesha mchezo huo. Nikianza na tukio la kwanza kabisa, mbinu zinafunguliwa mara ya kwanza. Mbinu za kocha mkuu wa Yanga Miguel Gamondi ambaye ni raia wa Argentina zinafunguliwa kwa mara ya kwanza Bongo katika uwanja wa Mkwakwani Tanga. Unakuwa ni mchezo wake wa kwanza wa mashindano kuiongoza timu hiyo baada ya kupokea mikoba ya Nasreddine Nabi. Mbali na majalada ya Gamondi kufunguliwa hata Azam FC, ni Msenegal Yusuf Dabo anatarajiwa kukaa kwenye benchi la ufundi mara ya kwanza baada ya kupokea mikoba ya Kally Ongala. Ngoma inatarajiwa kuchezwa leo Agosti 9 ikiwa ni hatua nusu fainali ya kwanza katika ngao ya jamii, na mshindi atakutana na mshindi wa nusu fainali ya pili kati ya Simba dhidi ya Singida Fountain Gate itakayochezwa Julai 10. Julai 13 inatarajiwa kuchezwa fainali. Konkon kuwa konki. Mwamba Hafiz Konkon, ingizo jipya ndani ya Yanga aliyetambulishwa Julai 29 kutoka katika klabu ya Bechem United ya Ghana, anasubiriwa kwa shauku na mashabiki kuona kama kweli atakuwa ni konki kama jina lake. Ni kiatu kizito anakibeba kutoka kwa Fiston Mayele aliyeiongoza timu hiyo kutoa ngao ya jamii msimu 2022-23 alipotupia mabao yote mawili dhidi ya Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Mayele hatakuwa ndani ya Yanga baada ya kupata dili katika klabu ya Pyramids ya Misri. Wakati anasipa Yanga kwenye misimu miwili ya ligi alikuwa ni namba moja kwa utupiaji. Msimu 2021-22 alitupia mabao 16 na msimu 2022-23 alitupia mabao 17. Kisasi kulipwa. Oktoba 25 kwenye ligi kuu bara watakutana wababe hawa ikiwa ni Mzizima Dabi, ambapo wale watakaopata maumivu kwenye ngao ya jamii watakuwa kwenye hesabu za kulipa kisasi wakifanikiwa. Ni uwanja wa Mkapa ikiwa ni raundi ya 6 na wenyeji wanatarajiwa kuwa Yanga. Ile burudani ambayo itakuwa ikisubiriwa ni kujua nani atasepa na pointi 3. Ikumbukwe kwamba timu zote maskani yake ni Dar es Salaam. Azam FC wao maskani yao ipo Azam Complex na Yanga ni Avic Town Kigamboni, ambapo watoto wa mjini watakutana kuendelea pale walipoishia. Vivuruge kwenye kapu moja. Watibuaji wa shughuli wapo kwenye kapu la kusaka ushindi. Kwa Yanga wanaye mtaalamu Kennedy Musonda aliyefunga msimu 2022-23 kwa kuwatungua bao moja Azam FC katika fainali ya Azam Sports Federation, ambapo kwa upande wa Azam FC wanaye Faisal Salum aliyowavuruga Yanga alipoomba kusepa hapo kwa ajili ya kwenda kupata changamoto mpya. Anaibukia Azam FC ikiwa atapata nafasi kwenye mchezo wa ngao ya jamii, itakuwa ni mchezo wake wa kwanza. Nani kuanza kwa kicheko? Yanga walianza kwa kicheko msimu 2022-23 walipotua taji la ngao ya jamii kwa kupeleka maumivu kwa watani zao wa jadi Simba. Azam FC walifunga msimu kwa maumivu ya kupoteza taji la Azam Sports Federation. Huu ni mwanzo wa msimu mpya. Atakayeanza na kicheko huenda kasi yake ikazidi mpaka kwenye ligi. Tambo za maofisa habari. Ali Kamwe ambaye ni ofisa habari wa Yanga ameliambia Champion kuwa wapo tayari kufanya vizuri kwenye mechi zote za ushindani. Na nukuu maneno yake: tulianza na ngao ya jamii msimu 2022-23 na msimu mpya tunahitaji kuendelea pale tulipoishia. Tunatambua utakuwa mfumo mpya, tupo tayari, amesema Ali Kamwe. Kwa upande wa Hashim Ibwe ambaye ni ofisa habari wa Azam amesema kuwa kikubwa ni kupata matokeo kwenye mechi wanazocheza. Naendelea kunukuu hapa. Tupo tayari kwa ajili ya kupata matokeo chanya na tunatambua ushindani ni mkubwa. Mashabiki wajitokeze kwa wingi kuona burudani, amesema Hashim Ibwe.
Kwa taarifa zote za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.